Ilani ya Chama cha Mapinduzi imeingiza hii kwenye ilani na imetaka tusimamie, lakini kumeibuka staili ya michango mingi inaenda tena kule kule. Lengo la Chama cha Mapinduzi ni kumwondolea adha mzazi ya kushindwa kupata fedha na kushindwa kumpeleka mwanafunzi shuleni, na serikali imetoa agizo, lakini baadhi ya watendaji wa serikali huko chini kwenye wakuu wa shule hasa sekondari, kumeibuka michango mingi sana Januari hii ya wanafunzi wanaojiunga form 1 sekondari. Ukienda kuangalia joint instruction ina orodha ndefu ya tozo, inaenda mpaka shilingi 200,000 plus. Inaanza kuwakwaza tena wazazi kwa mlango mwingine. Je, mnajua haya? Mmefanya mapitio? Imetuambia wanafunzi waende wasome bure kama yako mahitaji, sio kwa kiwango kikubwa kiasi hicho. Maafisa elimu, nenda mkague joint instruction za kila sekondari, muone ni joint instruction gani inatoza, inahitaji michango mingi kiasi gani. Hiyo ni kero. Mkurugenzi, jiridhishe, pata taarifa kwa maafisa elimu wa sekondari kama je, kwenye wilaya yako kuna hiyo hali na kila shule kuna hiyo hali. Lakini pia anapokwenda ukitembelea shuleni, mwambie naomba joint instruction yako, pitia vile vipengele. Je, ni muhimu? Hata kama mlioita wazazi kuwashawishi ikafika 500,000 huko, wakasema tumekubaliana na wazazi, huo sio utaratibu. Tumeweka msisitizo kwanza elimu yenyewe hasa ya msingi kwamba tusiweke malipo ili kila mwanafunzi aweze kwenda. Tuliingia awamu ya sita tukiwa tuna elimu msingi bila malipo mpaka kidato cha nne, na awamu ya sita imeenda mbali zaidi mpaka kidato cha sita. Na kwa maana hiyo, kwenye maeneo yetu hatupaswi kuona mtoto mwenye umri wa kwenda shule akiwa mtaani anazagaa. Hatupaswi kuona mtoto kwenye maeneo yetu mwenye umri wa kwenda shule anazagaa mtaani, kwa sababu elimu sasa haina malipo yoyote yale. Na kwa kuwa haina malipo, twende tukasimamia uandikishaji, na hasa kipindi hiki cha mwezi huu wa Januari, hilo lifanyiwe tathmini. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wakuu wa idara za elimu, hasa afisa elimu msingi, mifumo yako ikoje kwenye eneo hili? Kwa tunahitaji uandikishaji wa darasa kwanza usimamiwe.